Katika burudani ya mpira wa miguu, huenda ukawa umesikia nchi nyingi zinafanya vizuri, lakini nchi ya Ujerumani ni moja ya nchi ambazo zimekuwa na historia ya kufanya vizuri katika kabumbu au burudani ya mpira wa miguu. Hii ni makala fupi ikielezea namna nchi ya Ujerumani ilivyojizolea umaarufu mkubwa katika uchezaji wa mpira, ikiwa ni moja ya nchi ambayo pia ina wachezaji wazuri sana. Hapa ni Dortmund. Dortmund pia ni kitovu cha mpira wa miguu katika nchi hii ya Ujerumani. Karibu katika makala hii. Ninaitwa Hamisi Kitenge na nyuma ya kamera yupo Joseph Mkandawile.
Katika ramani ya soka kidunia, jiji la Dortmund limejidhihirisha kama nguzo thabiti ya mafanikio ya Ujerumani. Kupitia klabu ya Borussia Dortmund, yani BVB, jiji hili limesaidia kuinua nchi ya Ujerumani kiidhaa, kisoka na kimataifa kwa timu yenye mashabiki waaminifu zaidi barani Ulaya, bali pia ni mahali panapochangia vipaji vikubwa vya kimataifa kuanzia Marco Reus hadi uwanja wa Signal Iduna maarufu kama Yellow Wall ni ishara hai ya mapenzi ya kweli ya soka. Uwanja huu wenye mashabiki zaidi ya 80,000 hupuliza moto wa ushindani na mshikamano, vitu vinavyoipa Ujerumani taswira ya taifa lenye nidhamu, nguvu na mapenzi ya dhati katika swala zima la michezo. Mafanikio yake barani Ulaya na mchango wake kwa timu ya taifa ya Ujerumani, jiji la Dortmund limekuwa kiini cha hadhi ya soka la Kijerumani ulimwenguni. Si mji tu, bali ni moyo wa soka unaopiga kwa nguvu, ukiipeperusha bendera ya Ujerumani kwa fahari isiyoyumba. Hii haina ubishi kidunia na kila mmoja anafahamu kwamba Dortmund si mahali, bali ni roho ya soka la Kijerumani.
But they didn't have very much time left at all, and the damage done in the first leg would prove too much to recover.
Na hiyo ndiyo makala fupi ya historia fupi ya mji wa Dortmund ambao umeiheshimisha nchi ya Ujerumani kidunia kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa kukuletea makala hii kutoka hapa Dortmund nchini Ujerumani, ni mimi Hamisi Kitenge.